Sasa mimi ni mdogo, siwezi kuongea. Usiogope, Mungu atakulinda, Mungu atakupa nguvu na Mungu atakuongoza. Na katika hili sasa, nguvu ya neno la Mungu, akamwekea maneno, ujumbe unatoka kwa Mungu mwenyewe, akamwekea mkono katika midomo yake kumwezesha kwamba anayoyasema si ya kwake, ni ya Mungu mwenyewe. Ukisoma Injili ya Yohane sura 17, ile sala ya kikuhani ya Bwana wetu Yesu Kristo anapowaombea wanafunzi wake, kuna sehemu anasema neno lako kwanza watakase kwa ile kweli. Kweli ni neno lako. Na nilipowapa neno hili ulimwengu uliwachukia. Walikuwa tofauti kwa sababu wamewekwa wakfu kwa ajili ya neno hili, kulitangaza lilivyo na bila kupindisha ukweli. Na kwa sababu hiyo tunaona nguvu hii ya neno la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana katika maisha yetu, katika utume wetu, tunao ushirikiano mkubwa na Mungu wetu. Utume wetu ni utume ambao ni wa kibinadamu, tunaongea maneno haya na lugha yetu tulio nayo, lakini maneno yale tunayoongea katika kutimiza utume wetu, kwa ndani Mungu anafanya kazi yake. Na anapofanya kazi yake hii, lengo linatimia ambalo ni wokovu wa mwanadamu. Akombolewe mwanadamu huyu kimwili na kiroho, kifikra. Na ndio maana aweze kujua vizuri, pate elimu na aweze kulelewa vizuri katika dhamiri yake, maisha ya kiroho, na atakatifuze moyo wake, wapenda wenzake kama Mungu mwenyewe anavyotuagiza kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa somo la kwanza linatuonyesha thamani ya wito, thamani ya uhai na thamani ya maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tusiishiishi tu, tunahitaji kwamba kutambua ni watoto wa Mungu na Mungu ana malengo na sisi. Uwepo wetu hapa duniani na uhai tulio nao na afya tulizo nazo, Mungu ana malengo na sisi. Anataka tutimize misioni anayotupatia yeye mwenyewe. Hawa ndugu zetu wameitwa, ndugu zetu hawa mapadri wateule hawa wameitwa kuwa makuhani, kuwa Yesu mwingine, wakaifanya kazi ile ambayo yeye mwenyewe anaifanya kupitia wao, na waifanye kwa ukamilifu. Na ili wayafanye yote haya, anahitaji unyenyekevu, si majivuno, si ufalme, utumishi, kuwatumikia watu. Na ndio maana unapoitwa wanasema kwamba na umepata malezi, maana yake umepata majiundo, na majiundo haya ni ya muda mrefu. Na kama mmesikia vizuri katika utambulisho, wanastahili hawa, na provinsial asingesema ndio wanastahili moja kwa moja. Anajua kuna walezi ambao walikuwa karibu na wao, pengine walezi wao walipokuwa wanawalea na kuwaunda, pengine walikuwa wanakasirika, pengine wakati mwingine walikuwa wanawanunia walezi wao, pengine wakiwa huko sirini walikuwa wanawatukana bila kujua kazi wanayoendea, majiundo hayo kwa kazi ile. Ndio maana mwisho wakati provinsiali ibidi waulize hao jamaa vipi, kwa sababu ibidi walezi waandike ripoti zao, lakini waumini nao wachangie katika wito wa hawa, ili baadaye wakianza utumishi waumini hawa wasio wakasema padri lile cheki lilivyo ila wajizomee wao wenyewe kwamba hivi tumechangia nini katika malezi ya mapadri hao. Tuna nafasi. Tuna nafasi. Tuliulizwa juu ya hawa hawa. Kuna kizuizi. Na ndio maana nasema kwamba baada ya kuwauliza wanaohusika, walezi hao, na baada ya kuwauliza waumini hao, nashuhudia kwamba wanaonekana wanastahili. Tunaangalia kwa nje, hatuangalii ndani. Hiyo ni Mungu ambaye anawaita, ndiye anaangalia, na ndio maana alikuwa anawaunda. Hawajazaliwa kuwa mapadre hao, walikuwa na muda wa maandalizi hao, waweze kusoma, wamjue vizuri Mungu huyo, wajue kabisa huyo anayewaita. Sasa anapomwangalia Yesu ambaye anasamehe wakati wote, na wajue sasa tunaenda kufanya kazi hiyo. Kwa sababu tunaenda kufanya kazi hiyo, na baada ya majiundo haya, bila shaka walianza wengi sana, lakini leo wako watatu hapa. Kiuliza wengine walienda wapi? Sasa njia hii bwana mimi siwezi mimi. Ndio maana wameondoka. Wameitwa kwa kazi maalum, Yesu mwingine. Ndio maana Paulo katika somo la pili anatukumbusha, kama wewe umeitwa kwa Yesu mwingine uweje? Si swala la utoto wako, si swala la umri. Yote haya, umri wako si kitu katika utume wako, bali kuwa mfano. Tunasema kwamba Ekaristi Takatifu ni mfano wa kuabudu Ekaristi Takatifu. Tunasema imani ni mfano, na ndio maana yanaorodheshwa haya maneno ambayo kuhani ambaye ni Yesu mwingine aweze kuwa mfano kwa wale anaowaongoza, aweze kuwa mfano kwa wale anaowaongoza. Na Paulo alikuwa anaongea na Timotheo akimwelezea hayo yote. Pengine Timotheo alikuwa mdogo mdogo. Sasa pengine wana ukiongea pale watu wanasema kitoto hiki kina maana gani? Kinaongea nini kitoto hiki mbele yetu sisi wakubwa? Tunajua kila kitu sisi. Sasa hapana, si swala la ukubwa, si swala la umri katika utume, bali kuwa mfano. Mfano katika maneno. Kuhani anavyoongea ni tofauti na kijana yoyote au na mtu yoyote wa kijiweni. Maneno yanayomtoka ni ya busara, ni maneno ya hekima, yale yenye mpangilio. Anakuwa mfano wa kuwavuta waumini kwa maneno yale anayosema, kuwavuta waumini katika safari hiyo. Anawatangulia kwa maneno yake yale anayosema, yanavutia.